Mchezo ukianza kwa kasi sana ndugu mwanamichezo, ikiwa ni mchezo wa kombe la mabingwa barani Afrika, MC Alger wakiwakaribisha Young Africans kutokea nchini Tanzania. Young Africans wakiwa ni wageni, ikiwa na mchezo wao wa pili katika hatua ya makundi katika mchezo wa kombe la mabingwa barani Afrika, huku mchezo wa kwanza wakitoka kupoteza dhidi ya Al Hilal kwa goli 2-0. Mchezo huu ukiwa ni mchezo mwingine tena ambao Young Africans ni mchezo ambao wanauhitaji sana, mchezo ambao wanahitaji waweze kushinda kwa hali na mali ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ili kuendelea kupata nafasi ya kuelekea hatua ya robo fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Ndugu wana michezo, mchezo ni mkali kweli kweli, mchezo ukionekana kuwa wa moto kweli kweli, kila mmoja akionekana na nia ya kuweza kuhitaji ushindi kweli kweli, huku wenyewe MC Alger wakitoka na wenyewe 0-0 dhidi ya TP Mazembe katika mchezo wao ambao mchezo wa mwisho wakitoka suluhu kwa suluhu, yani 0-0. Kwa hiyo mchezo huu na wenyewe wanauhitaji kweli kweli, wanahitaji kuweza kupata alama tatu muhimu, lakini vile vile Young Africans watakupoteza mbele ya Al Hilal goli 2-0, wenyewe wakiwa na machungu zaidi kuliko MC Alger na wakiwa na Young Africans wanahitaji zaidi ya mchezo huu na kuweza kupata na wenyewe alama tatu muhimu ili kuweza kupata tiketi ya kusogea katika hatua ya robo finali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Mchezo ni wa moto kweli kweli, Young Africans wakionekana kuwa bora na kupeleka mashambulizi ya kutosha katika lango la MC Alger, lakini bado mashambulizi yao hajaweza kuzaa matunda. Lakini vile vile MC Alger akionekana kukaa bora zaidi katika lango lao na kuweza kuzuia mashambulizi ya klabu Young Africans kila anapopelekwa, na wenyewe wakijaribu kufika mara moja mara mbili katika lango la klabu ya Young Africans ili kuona jinsi gani kwamba wanaweza kupata matokeo. Young Africans kikosi ambacho kimeanza ni kikosi ambacho ni kizuri, kikosi ambacho cha kutafuta matokeo, kikosi ambacho kama wataendelea kucheza jinsi wanavyocheza sasa hivi, jinsi mpira unavyoweza kuanza, wanaonekana wanacheza vizuri. Kama wataendelea kucheza hivi hivi, basi huenda muda wote wakati wote tukapata kuona Young Africans anawahi kutangulia au anaanza kupata goli dhidi ya MC Alger. Na tukumbuke kwamba Young Africans ashacheza mara kadhaa na MC Alger katika msimu wa 2022 2023 ambapo Young Africans walikuwa na mchezaji wao Fiston Mayele waliwahi kukutana na MC Alger katika fainali ambapo Young Africans aliwahi kumfunga MC Alger goli 1-0, lakini vile vile na yeye aliweza kufungwa nyumbani. Kwa hiyo MC Alger wakaweza kuwa ni mabingwa wa kombe hilo la shirikisho msimu huu 2022 2023. Kwa hiyo hii ni mechi nyingine ambao wanaenda kukutana tena na inajulikana itakuwa vipi, na ikiwa ni mchezo wa kombe la mabingwa barani Afrika, lakini kwa kasi inaonekana hapa na Young Africans inaonekana kwamba kuna kitu ambacho anakihitaji. Na sisi moja kwa moja tuendelee kusogezea matangazo haya mpaka pale mpira huu utakapoweza kumalizika, mpaka pale dakika 90 za maamuzi zitakapoweza kumalizika, na sisi pia vile vile tutaweza kukujuza ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea, Young Africans kushinda au kushindwa au draw, yote yanawezekana kuweza kutokea, lakini Young Africans wanaonekana kuwa bora sana. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili tuwe wote pamoja.